Ladies and gentlemen, brothers and sisters, my name is Modoo na niko na mwanangu ambaye of course yeye siku yake nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, yani anadili na wasanii, anadili na mziki, mziki wa ndani, mziki wa nje, yani yeye ni mziki. Yes, sio DJ, lakini kwenye media, mainstream media nyingi kuna kitengo kinaitwa music department. Kwa hiyo hawa ndo game changers, hawa ndo wadau wakubwa sana wa mziki wa Bongo Flava ama piano, singeli. Lakini sisi nataka tuzungumze kuhusiana na mziki wetu tu wa Tanzania pamoja na wasanii wa Bongo. Tajiri vipi?
Kopoa nyama shega kabisa.
Unyama? Shega? Kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi kwa mara ya kwanza, fanya introduction, what's your name na ile hadhi yako.
My name mimi bana naitwa Amani Madebe, niko East Africa, ni music playlist pamoja na mambo mengine ya kimziki mziki sana tunafanya, nadhani tutakuwa tunajuana huko.
Lakini pia ni msanii.
Ya, hiyo inakuja part 2, hiyo imejificha kidogo.
Hivi hali ya mziki wa Bongo Flava right now unaiona vipi? Graph inapanda, imestuck, inashuka?
Grafu inapanda kwa A-list.
Okay.
A-list sasa hivi kama unavyoona kuna ushindani kwenye game, wanavyosema wale top 5 sijui ile big 5 sijui big 3. Tunaona watu wanapambana, kuna wengine walikuwa wamenyamaza kimya, lakini sasa hivi tunaona watu wanapambana, wanatoa track, wanatoa madude, promotion zipo, watu wamewekeza hela na madude yanatoka kweli kweli, unayaona.
Sasa umesema ile A list kwa maana big 3, lakini kwenye B list ambao ndo kuna hawa wasanii ambao kila siku wanazalishwa.
Yes.
Kila siku tunaona kuna wasanii wapya ambao wanafanikiwa kupita kwenye C list wanakuja kwenye B list, lakini kwenye hawa A list ambao tunazungumzia kina Diamond Platnumz, wakina Harmonize, game imeshindwa kutoa A list wengi, na kama inatoa basi inatoa very slow, na ndio maana tunaona wakina Marioo wanafanikiwa kuingia kwenye hiyo A list, lakini haitoi wakina Marioo wengi ambao wanaingia kwenye list ya A. Unadhani kwa sababu gani?
Sasa issue iko hivi. Kwa mfano mwaka huu labda nizungumzie B-list wametoka. Kwa mfano naweza kumzungumzia Pipi Jojo, ile ni B-list. Unamzungumzia Diameter ni B-list. Unamzungumzia kwenye hip hop unakuja kuna hawa madogo wamekuja Obo, unaelewa? Mula Obo. Kuna wengine wengine pia.
Yes.
Lakini sasa wale hawawezi kuendelea bila kushikwa mkono kwenda mbele.
Okay.
Umeelewa? Hapo tunaita uwekezaji. Ambao uwekezaji huo A-list wengi tulikuwa tunapata Wasafi. Yaani A-list wote walikuwa wanatoka, walikuwa wanatokea Wasafi. Itokee tu bahati kwamba kuna mtu katoka huko ana mapambano na bahati yake, ndo anavuka anakuja kwenye A-list.
So, unataka useme kwamba wasanii ambao ni A list wameweka uzio wa limitation kwa wasanii ambao ni B kuja kwenye A list.
Hapana, wasanii hawajaweka uzio wote, ila walioweka uzio ni watu ambao walikuwa wanasimamia mziki zamani. Sasa hivi hawafanyi hivyo vitu. Ma managers wale mabosi wawekezaji. Zamani tulikuwa tuna watu wale tunaitwa kina Chief Kiumbe, sio kina nani, walikuwa wanawashika watu. Yaani ukiona amemshika mtu anaondoka moja kwa moja. Wakina nani wanajiita Papa Misifa, sio kina nani, walikuwa ma managers wengi, afu walikuwa wanaamini kwamba mziki unalipa. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi mtu anataka akuone ushatoboa ndo akushike mkono, lakini sio kama enzi hizo. Watu walikuwa wanashikwa tu mkono, afu studio zilikuwa chache. Sasa hivi studio ni nyingi, watoto wanarekodi madude kweli kweli, lakini wanayapoteza kwa sababu hakuna uwekezaji.
Okay. Na nataka kwa mtu ambaye haelewi A list na B list na C list kwenye Bongo Flava ni ipi, nataka nikutajie wasanii alafu wewe utaweka kwenye kundi either B list, A list au kwa namna unavyomuona labda hahusiki kabisa hata kwenye hizi list. Sawa? Diamond Platnumz, Harmonize,
A-list. A-list.
Marioo,
A-list.
Platform,
Platform ni B-list.
Dayo,
B-list.
Nandy,
A-list.
Zuchu,
A-list.
Yami,
B-list.
Abigail Chams.
B-list.
Abigail Chams B list.
B-list, yes. Mtoto anawekeza yule jomba. Wewe unamuona unaona machupa ya Abigail Chams alivyo?
Msanii gani yuko kwenye C list wa kike?
Msanii wa kike ambaye yupo kwenye C-list. Ukiangalia kwa haraka haraka, unajua wasanii wa kike wako wachache sana.
Pipi Jojo ameweka kwenye B list.
Yuko kwenye C.
Yuko kwenye C eh?
Yuko kwenye C. Yaani yule ndo ameanza beginner kabisa.
Ibra,
B.
Msamiati.
B.
Msamiati B.
Yes.
Kwa level moja Msamiati pamoja na Ibra hawana tofauti.
Hawana tofauti.
Wapo?
Yaani unaweza ukawa huko labda muda mrefu, miaka mingi, lakini level yako imeishia hapo. Kwa mfano tumchukulie Kusa, wewe unaweza kumweka kwenye A list.
Hapana.
Ni B list kwa sababu amefanya vitu vingi lakini Watanzania hawajampokea hivyo, na ukiangalia na madude kweli kweli
Kwa mfano msanii kama Lava Lava
A list.
bado mpaka sasa hivi ana exist kwenye A-list.
Ana exist kwenye A list.
Msanii anaweza kaa kwenye A-list alafu akashuka akaja kwenye B-list, au ukishakuwa kwenye A-list.
Ukishakaa kwenye A list kushuka kuja kwenye B list inategemea sasa umerudi, tumekuona kwa mfano mtu kama Aslay yule ni A list. Huwezi ukasema eti sasa hivi kwa kuwa Aslay haendi hivyo umweke kwenye B list, uongo. Yule ni A list, atabaki kuwa pale. Siku yote atakuja kuwashangaza.
Speaking of Aslay, pia kutana na maneno mengi mtandaoni kuhusiana na EP ambayo ameitoa. Of course ni msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri back in the days, lakini mara baada ya kukaa kimya amerudi na ametoa EP in which inaonekana kama haijapokelewa vizuri, kwa sababu hata kwenye social media watu ni kama hawajaipokea. Hakuna hit hata moja mpaka hivi sasa so far. Wapo ambao wanasema kwamba aina ya mziki ambao anaimba hauendani na soko la sasa hivi na demand ya watu. Una agree kwenye hilo?
Hapana, ni vile tu Aslay watu washamsikia sana. Ile sound watu kama imewakaa masikioni sana, na sasa unachotuimbia tushakisikia sana kutoka ya moto, umekuja umefanya mwenyewe manyimbo mengi yamehit. Sasa hivi ukituletea, hata wewe ukilishwa marage kila siku unachoka mjomba. Umeelewa? Kwa hiyo anatakiwa tu aje abadilike. Game ya sasa iko vipi? Labda kama atafanya collab na mtu ambaye anaweza akambadilisha, it's okay. Game iko wazi. Mimi najua Aslay kesho kesho kutwa anakushangaza. Ni mtu yule.
Speaking of Bongo Flava, unadili na wasanii wa Bongo Flava kwa asilimia kubwa, lakini pia unadili na wasanii wa international. So unaona comparison ya game zote hizi mbili, ya international pamoja na ya Bongo. Amapiano ni mziki ambao pia unafanya na unahudumia pia, na ni mziki ambao umefanikiwa kusustain kwenye game kwa muda mrefu sana tangu umeingia of course ulikuwepo tangu muda, lakini tangu umekuwa trend mpaka sasa hivi bado ni trend. Umeweza kukaa kwa muda mrefu, kitu ambacho tunapambana sana Bongo Flava ikae kwenye hiyo trend kwa muda mrefu as international genre, ila inashindikana. What do you think is the reason?
Mapiano ni mziki ambao upo sana. Cha kwanza, yani kusema bongo tusifanye mapiano au tutokomeza mapiano kwamba sio tunapiga sijui, huo ni uongo. Kwa mfano kwenye media inahitaji watu waangalie au wasikilize kitu wanachokifanya. Mi siwezi kupiga nyimbo ambayo sasa hivi haipo kwenye soko. Siwezi kutaja mziki wa nani, ila unaweza ukaziona sana mapiano kwa sababu watu wanapenda. Mtu hawezi kuhamisha TV yake au radio yake, hawezi kubadilisha. Hapo mimi ndo napata kula yangu.
Oh yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa huwezi kubadilisha hivyo, ila tu wasanii wenyewe wana uwezo wa kutengeneza trend ya mziki wetu tukaupenda zaidi. Mfano Singeli, kuna kipindi Singeli ilikuwa on top, yani ulikuwa ugusi, A-list wote walikimbilia kwenye Singeli. Sijui kama unakumbuka. Lakini sasa hivi wale wasanii wa Singeli wamezidi, wanapiga mashow kwenye mabaa, yani mziki unachukuliwa kwamba ni mziki fulani hivi, alafu kuna vitu yani kuna vitu wanavifanya hivi, you sure, mara sijui muibie kofia, mara mpige kofi. Kwenye mziki mpige kofi, mtu akaja kustalia, unataka mtu apige kofi wapi na wapi, mara akachume majani. So kitu ambacho Watanzania tumekizoea au kwenye burudani, hiyo sio burudani. Inatakiwa ifanyike kama D-Voice alivyofanya hili singeli lake la juzi. Vitu kama vile huyu nani sijui nani anaitwa Meja anafanya vitu vya maana, lakini utakuta wengine stejini, oh sijui nenda huku, hapana, jiji ya kutesana. Tumekuja kufanya starehe.
So do you think pia kwa sababu tunaamini Singeli labda ndo utambulisho wa mziki wetu wa Bongo apart from Bongo Flava, lakini kama vitu kama hivyo ndo vinarudisha nyuma harakati za kupeleka Singeli international?
Ni kidogo wanatakiwa muziki waupige blush wasanii wenyewe, wasanii, ma producer. Kwa mfano mimi nampendaga sana ule producer nani anaitwa Goody, sijui Goody.
Good master.
Ameuchukua Singeli, ameitengeneza kama ameusafisha fulani hivi, unasikia kuna kisound unakisikia, unaona mbona kama kuna utofauti. 90% wanamuziki wa Singeli sijui waga wanafanyaga kitu gani, ukisikiza production zao zimekaa ovyo ovyo ovyo, na kitu hicho ndio kinafanya muziki usiende. Walivyokuja wakubwa hapa wakajaribu kuboost boost, lakini wao wanavuruga mipango.
Oh yeah.
Wangekuwa wameushikilia Singeli, wameushikilia wasanii wakubwa ungeenda, lakini hawajashikilia, bado wapo kwenye Bongo Flava wanazunguka mapiano, atafanya hip hop hivyo.
Let's talk about Omari Mwanga Marioo. Ni msanii ambaye amebahatika kukaa kwenye game kwa consistency Anaweza sio muda mrefu, lakini tangu ame emerge mpaka hivi sasa kila anachotoa kina hit. In which kuna wasanii wanakuja katikati hapo wanaingia na kutoka. Wasanii wengine wanakuja wanakuwa na consistency ndogo wanapotea. Lakini Marioo, as we speaking right now, ngoma ambayo ametoa latest pia ni hit, sio unaelewa. Kuna siri gani kwenye wasanii ambao sio kaliba ya Marioo ambao wanaweza kutoa ngoma na isiende kama vile ambavyo Marioo anatoa kwa muda mrefu tangu ameanza kutoka mpaka hivi sasa Marioo anatoa hit tu, sio unaelewa? Na wapo wasanii wengine ambao, lakini nimemtolea mfano Marioo. Why do you think watu wengine wanakosea kwenye kufanya ngoma zinakuwa hit kila anapotoa?
Alafu kuhusu swala hilo ni hivi. Marioo sasa hivi alipo pale kuna watu wako nyuma yake. Yaani afanye ile kubahatisha. Sio kwamba mimi naenda sio kutengeneza hit, hapana. Yaani anafanya mziki akijua kwamba kuna strategy kitu tunafanya, kutoka hapa tunaenda hapa tunaenda hapa, tunapitisha mziki wetu unaondoka. Kwa ana njia zote za mziki. Kama alivyofanya Simba kipindi hiko amegombana na watu fulani, akaamua kujikomalia yeye mwenyewe. Kwamba mimi bwana nisipopigwa nyimbo zangu, nisipopigwa redioni, nisipopigwa TV, nafanya njia hii, sijui masuala ya Instagram si nini kwa kwenye platform za digital huko nitakomaa. Sasa Marioo anachokifanya sasa hivi ni kitu kikubwa kwa sababu ni watu wake waliokuwa nyuma ndio wanamboost.
Unahisi Marioo anaweza akatoa ngoma ambayo haina mashiko lakini bado ikapendwa?
Ni muda wake sasa hivi. Tusitake kuongea vitu vingine, ni muda wake. Tumwache aondoke kwa sababu kuna kipindi alikuwa Feruzi.
Yeah.
Feruzi akitoa ngoma au kashirikishwa ujue ni hit. Kwa sasa hivi ni muda wake, tumuombee tu aendelee kutoa madude. Ndio ni nani yetu ambaye anakuja badala ya hawa waliokuwa juu.
Oh, yeah.
Yeah.
Speaking of wasanii pia, hapa katikati kuna media fulani, kuna watangazaji walikuwa wakichambua biashara za wasanii. Kwa maana kutokana na aina ya muziki ambao anaimba kuna biashara, wengine hakuna biashara. Miongoni mwa wasanii ambao walikuwa kwenye hiyo discussion ni D-Voice. Na miongoni mwa kauli ambao walizungumza pale kwamba D-Voice pale WCB hamna biashara. Yaani ni kama ni biashara ambayo umeinvest lakini haileti return. Kwa upande wako wewe ni mtu wa muziki na unafanya muziki na unahudumia watu wa muziki. Kwa picha ambayo unaiona kwa wasanii wa WCB sasa hivi na hawa ambao wanakwenda kutambulishwa hivi karibuni, including D-Voice ambaye tayari ameshatambulishwa, unaona biashara kwenye WCB pale kwa hawa wasanii au unaona biashara imepoa ukicompare na utambulisho wa kina Rayvanny back in the days, wa kina Harmonize wakati wa WCB?
Cha kwanza D-Voice anafanya biashara. Angekuwa hafanyi biashara, muziki wake sio biashara, ungekuwa umsikia hata kwenye mashow kabisa. Yani D-Voice ashaenda kufanya show mpaka China.
Okay.
Sijui kama unajua, kama mfuatiliaji wa vitu vya entertainment utakuwa unajua. Ameenda kufanya show China, ana mashow mikoani anapiga yeye mwenyewe. Nakumbuka yeye ni msanii wa Singeli, sio msanii wa Bongo Flava sijui, hapana. Hamna msanii wa Singeli ambaye anaandaa show zake yeye mwenyewe huko, labda hizi show za Kigamboni sijui wapi huko sawa. Lakini kwenda mikoani sijui tunaenda wapi tunaenda wapi, anaandaa show yenyewe. D-Voice anafanya hivyo vitu. Watu waone. Ni kwa kuwa tu dogo labda yupo sana cool kwenye sijui, ndio maana sasa hivi labda naona anaandika sana vitu vya kujishindanisha na wasanii wenzie. Kama unaona hizo statement, anataka awe kule, lakini mtu fulani yupo cool, hana mambo.
Unahisi hiyo ni nzuri kwa yeye kwa sababu wamekuwa wakiingia kwenye hizo comparison na mablaza wenyewe wanaita. Do you think ni healthy kwa game yake?
Sasa zile ni challenge za muziki tu. Wale watu wanaweza kawa wanaongea nao vizuri, lakini ni challenge tu, anamchallenge huyu, anamchallenge huyu aondoke mjini, lakini sio kwamba wana maugomvi.
Kwa wewe, let's assume wewe ndio bosi WCB. Kwa unavyoona investment ya D-Voice WCB imeleta return mpaka hivi sasa?
Investment kiukweli wameinvest, lakini ukizungumzia imeleta return, mimi sio mshika hela wala sio mhasibu.
Wewe kama mdau.
Of course, kwani hajaleta hela? Yule si ana nani zake za digital platforms zinamlipa yule. Angalieni namba za kwenye mitandao, msikae tu mkiangalia kwamba mbona kama haendi, mbona kama haendi.
Okay. Kwa
Sorry, alikuwepo nani? Alikuwepo Lavalava. Pia mlikuwa mnaongea hivi hivi kwamba Lavalava sijui na nini nini, lakini hela alikuwa anaingiza kimpango wake. Ndio maana alikaa miaka yote hiyo.
Labda watu wana compare na ambao wamekuwa wakiingiza hela nyingi zaidi kibiashara zaidi.
Kwenye mziki bwana, kila mtu ana bahati yake. Yaani wewe huwezi kuwa kama mimi na mimi siwezi kuwa kama wewe. Lazima mmoja atakuwa mbele, mwingine atakuwa nyuma. Ndio Mungu alivyopanga. Hizo ni riziki za Mungu anapotupa.
Pia unahusika na mziki, let's talk about his record labels. Recently kumekuwa kuna story kuhusiana na Punguza kwa percentage kwa wasanii ambao wanaingia kwenye record labels. Record label nyingi zilikuwa zinafanya 40 kwa 60, nyingine 45 kwa 55, lakini sasa hivi kuna record labels inasemekana wasanii ambao wanakuwa signed percentage zinapunguzwa 30 kwa 70, nyingine 35, zinashuka sana, in which kwa picha ya juu inaonekana inamnyonya msanii, yani msanii anapata asilimia 30 kwenye kile ambacho anakipambania. What do you think, is it okay kwenye hiyo percentage au kuna namna iwe 40 kwa 60?
Yaani ukisema msanii ananyonywa huo ni uongo. Kwa sababu gani? Mimi ninaposaini mkataba naona pale percent yangu, wewe mimi nachukua 30, wewe unachukua 70. Je, huyu anayechukua 70 maanali yake wajibu wake anaufanya? Kwamba mimi nyimbo zinatoka kwa wakati, nafanya chupa kali, promotions zinafanyika, hizo collab natafutiwa, nakaa sehemu nzuri. Hasa mtu akishakufanyia hivyo vyote, kwa nini asichukue hiyo hela?
70.
Bro, si una sign pale. Unataka kutoka, unataka kukaa mtaani.
Sasa ukiangalia percent 70 kwa 30, hata wewe unafanya mziki unaelewa.
Na huyo mtu anaweka hela.
Unafanya show ya milioni 15, let's say milioni 10. Alafu kwenye ile milioni 10 ambayo umeingiza yote 70, labda 7 inaingia kwenye lebo, alafu 3 ndio unapata wewe mfukoni, na umefanya show ya milioni 10, let's say ni mfano.
Kwa hiyo labda wewe unataka tugawane 5 kwa 5, wewe unawekeza.
So 5 kwa 5 at least labda kwa mfano ilivyokuwa 40 kwa 60, at least ina make sense.
Sasa hivi kuna makodi ndugu yangu. Muziki umeingiza unakatwa kodi sasa hivi.
In which umezungumzia kodi, in which kwenye hiyo 30 pia kuna kodi ambayo pia
Mimi nikikupa hiyo tatu, si tumegawana hapo 10 kwa nani, 7 kwa 3 ambapo tulipata 10. Mimi nakupa wewe 3 kama ilivyo, mimi nakuja kulipa na kodi. Nani anafaidi? Wewe si umechukua hela yako kama ilivyo. Na mimi ndo nawekeza, natoa hela. Unaona ngoma ilivyo hapo. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anatoa hela yake mfukoni akufaidishe wewe.
kwa ni fair kabisa.
Ile win to win situation, yani hakuna kusema eti utaonewa.
Kwa hata ikienda 20 kwa 80 fair.
Alafu kumbuka ile ipo, yani mkataba huo upo kwa muda fulani. Unajua kipindi unatoka, unataka kutoka, lazima uje mikono nyuma.
Yeah.
Kwamba je, pale uliposaini ulisaini miaka mingapi? Ulisaini miaka 2. Teseka hii miaka 2. Piga zako kazi, ikifika miaka 2 imemaliza ndo unaenda kufuata bana, sikiliza. Sasa hizi nimeshakuwa mkubwa. Kuna watu wananifuata wanataka hivi na hivi, tubadilishe mkataba. Kajitegemee.
Lakini hapo hapo pia kwenye terms za mkataba, pia wanasainishwa kwa muda mrefu sana, miaka 10, miaka 15, in which msanii akitaka kuja kutoka inamcost sana kwenye kuvunja gharama za kuvunja mkataba, lakini pia kwa sababu imekaa muda mrefu anashindwa kufanya mambo mengine. 15 years.
Sijai kuona.
Unajua kuona 15 years
Sijai kuona mtu anasainishwa mikataba ya miaka 10 au 15.
ipo lebo hizi hizi za kwetu,
Mara mwisho naona hapana, mimi sijai kuona. Na huyo mtu anaenda kusaini mkataba wa miaka 10, kichwa chake hakiko sawa.
lebo hizi hizi nakwambia.
Sasa wewe unaenda kusaini mkataba, unajua kabisa haya ndo maisha yangu mimi. Kwa nini usiende na mwanasheria akakushauri? Au unaenda kuona angalia tu makaratasi pale, ukuta hata makaratasi yenyewe yameandikwa Kiingereza, hujui kusoma, maskini ya Mungu. Unaenda tu pale pap pap, umedondoka, ni mizuka ya kutaka kutoka. Baadaye unaleta lawama kwa watu. Si ulisaini mwenyewe? Unaona? Kwa vitu kama hivi yeye mwenyewe msanii anatakiwa aangalie. Jamani, hapa miaka 10 hii kwangu mingi sana.
Oh yeah. Wasanii siku hizi wanatumia social media sana kupromote ngoma, in which ni kitu kizuri. Ukicompare na nyuma, social media zilikuwa za nguvu sana, so mainstream media zilikuwa zina nguvu sana kwenye kupromote muziki, in which media ikisema tupige ngoma zako, kuna namna utadidimia. Lakini right now kuna TikTok, kuna social media nyingine, Instagram, wasanii anaweza kurely huko na akapromote ngoma yake ikaenda vizuri sana. Do you think ina kill nguvu ya mainstream media kwenye kupromote muziki, kwenye kusupport muziki, au inapunguza kwa namna fulani?
Hapana, haipunguzi. Media itabaki kuwa kama media na social media itabaki kuwa kama social media. Kwa nini? Sisi Dar es Salaam tumezoea sana hayo ma TikTok manini. Kuna mtu yupo huko ndani ndani huko Kahama, sijui Mtwara ndani ndani huko wapi, hawajui hata kutumia hiyo TikTok. Wanaenda kusikiza radio, wanaangalia TV muda wote. Na TV ni kitu ambacho kipo tu, yani miaka yote kitazidi kuwepo. Hizi TikTok zina wenyewe, itafika mahala hizo TikTok tutakuwa tunalipia sisi.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi tunavyotumia tutumie tu kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam pia wanaangalia TV. Hata ukiangalia namba za watu wanaangalia ma TV, ma radio wanaosikiliza ni kubwa. Kwa hiyo usije ukajidanganya tu wewe msanii unatoa nyimbo, mimi nyimbo yangu itahiti TikTok. Hapana.
Kwa kuwa una deal na kitengo cha music, ile kasi ya wasanii kuleta ngoma kwenye mainstream kama zamani bado iko vile vile, imepungua? Kwa sababu zamani wasanii walikuwa wakishatoa ngoma wanaileta moja kwa moja kwenye media fulani au wanatuma kwenye email. Do you think bado wanaendelea kufanya hivyo?
Sasa hivi wasanii wengi haswa A-list wanaamini kwamba hii masuala ya digital nini, masuala ya mitandao ya kijamii yako yameenea sana, kwamba nikitoa ngoma yangu nikiweka Instagram kwamba nimetoa ngoma, utaifuata tu kule YouTube au A-list. Lakini kuna A-list wengine bado wanaona hapa nikimpigia fulani nimetoa ngoma ata fresh, umeona. Lakini hawa wasanii wengine B-list wale waga, yani lazima aje kuleta ngoma hiyo isiwe. Email inatumika, anaweza akakupigia simu, bwana ngoma yangu hivi na hivi hivyo. Yeah.
Naomba nitajie wasanii wa singeli ambao wana follow kwenye A list.
A-list wa Singeli
Yaani yeye anaweza kakaa meza moja na Diamond ambaye yupo kwenye A list, Harmonize. Lakini yeye ni msanii wa singeli.
Dulla Makabila.
A list, okay.
A-list wa Singeli, yani kwa muda wote ambao mimi namuona ni Dulla Makabila, kwa sababu anajibrandi, anaweza kwenda ngadu tungadu na wasanii wa Bongo Flava.
Okay.
Mwingine maybe yule nani,
Sholo Mwamba.
not Sholo Mwamba, Meja Kunta.
Meja.
Yeah.
D-Voice.
D-Voice ndo amekuja sasa hivi, lakini kama ulikuwa unanitajia kwa A-list wa Singeli ni huyo hapo Dula.
Kwa hiyo D-Voice anaweza kukaa meza moja na Diamond.
Anaweza.
Level moja.
Yaani sio level.
Yaani si ndio hiyo level yani ya A list na B list.
Ni kwamba hivi Marioo si yuko A-list, kwa nini kamshirikisha D-Voice?
Eh.
Sina maana ana kitu yule. Kwa hiyo ni hivyo, ni msanii ambaye anaweza akaungana na watu wa Bongo Flava vizuri kabisa na wakaondoka.
Okay. Tukiwa tunamalizia malizia, comparing game ya Bongo Flava na ya Kenya na Uganda. Back in the days ilikuwa ukizungumza kuhusu game ya Afrika Mashariki unazungumza Kenya kipindi hicho. Lakini right now Bongo Flava is taking over compared to Kenya. Kwa namna ambavyo unaona kwa prediction zako kama mtu wa muziki, itafika kipindi ambacho Kenya wata take over again kwenye game ya Afrika Mashariki au Uganda, au hii tayari ishadodea, yani it's all about Tanzania?
La, kiukweli sisi tupo sana. Wale wa Kenya watasubiri sana, kwa sababu Kenya wameanzisha mziki wao na ule mziki wao ni yale ma reggaeton wanaita manini, gengetone, sorry, gengetone.
Gengeton
Ule mziki upo Jamaica, wenyewe wameugeuza geuza tu kidogo. Hata Uganda wanatumia mziki ule ule. Kwa hiyo hatuwezi kufanana. Sisi tunatumia Kiswahili kilichonyooka, tunatumia nani zetu za Bongo Flava tu tukichanganya na huo mziki mwingine kama ni piano, kama R&B. Lakini wale mziki wanaofanya ndugu yangu, wapo ambao wanakaza, unaona kama wakina Khaligraph, wakina Otile hao, lakini sasa sio vile, yani sio vile.
na Otile.
Ndio maana tunaona msanii wa Kenya sasa hivi anaenda international ni Bien na yule Joshua nani sijui.
Joshua Baraka ni wa Uganda.
Joshua Baraka, no wa Uganda, okay. Joshua Baraka na Bien ndo anaenda huko international. Lakini hao wengine
Kauli ya Otile Brown alisema kwamba hakuna international artist Afrika Mashariki.
Otile afanye kazi kweli, yani kimziki hayupo sasa hivi. Yani kwenye ile soko la mziki hayupo kabisa. Na hata hawa watoto wa sasa hivi ukiuliza Otile, mtoto aliozaliwa miaka 10 iliyopita, hata Otile hamjui. Lakini muulize mtoto wa sasa hivi, muulize kuhusu Marioo, wakati Otile alikuwepo kabla ya Marioo. Sio, unaelewa? Yeah.
Kwa swali la mwisho hili, wasanii ambao ni underground, as we said kwamba wana struggle sana kuingia kwenye hizi list hizi, hata C au wafike kwenye B list. Na wewe unapokea sana nyimbo nyingi za underground, video nyingi unazipokea, unahisi wana mess up wapi kwenye video, kwenye production ya audio, wanakosea wapi sana sana in which wanashindwa kusogea? Maana unapokea ngoma nyingi sana, lakini siamini kama wote ambao unapokea wana uwezo wa kusogea kwenye B list au C list au A list. What do you think is the reason wanashindwa kumove kutoka kwenye underground mpaka kwenye hizi list?
Reason ya underground ku grow up, cha kwanza ni kufanya kazi kali. Yaani unajua kazi yako ikishakuwa kali tu, even audio inaweza ikapata nguvu ya kusababisha ukafanya video kali, watu wakakuona. Umeona yule Mula Obo kafanya audio kali, watu wamesikiza, umeona hii nyimbo, kapata udhamini wa video, leo unamsikia huko, ni msanii ambaye kidogo amesogea. Lakini kama unakuja umerekodi studio ambayo wamekurekodia ovyo, wewe mwenyewe hujarekodi, hujafanya nyimbo ya kiwango cha juu, huwezi kufika mbali. Cha msingi ukishafika kwenye hiyo top, umefanya kazi kali, tafuta watu wakusaidie.
Okay. Alikiba aliwahi kusema aina ya maisha ambayo anayotumia kwenye kusupport muziki wake, yeye anaamini kwenye kutoa muziki na kutoa kazi nzuri na ikaenda. In which Wasanii wengine inabidi pia waambatanishe na kelele, stories, kuwalipa wachambuzi and all that. Yeye haamini kwenye kulipa wachambuzi na vitu kaa hizo. Kwa game sasa hivi inavyoenda, unahisi msanii kama Alikiba au msanii yote ambaye yupo kwenye A-list akitoa ngoma, kuna umuhimu wa kuzungumza na content creators, sijui influencers, wachambuzi kwenye kupigia kelele ngoma yako au let the good products grow?
Kwa Alikiba alipofikia, kwa ukubwa wake alipofikia, yeye anaamini hivyo. Kwa ukubwa wake. Lakini Alikiba ana promote bana, huwezi kuniambia eti Alikiba promote ngoma yake, sijui huo uongo.
Lakini hawalipi wachambuzi.
Sasa swala la kulipa, nani analipa wachambuzi kwani?
Inasemekana wasanii wanalipa wachambuzi ili kuzungumzia ngoma zao.
Swala la kulipa wachambuzi ni moja ya promotion. Ile ni promotion, sio kwamba analipa wachambuzi waseme vibaya watu wengine, hapana. Ile ni moja ya promotion. Unataka ngoma yako sasa hivi uzungumziwe, uende mjini, wakati ngoma yako na yenyewe inazurura zurura huko watu, ngoja tukasikilize hivyo.
Kwa ni kitu poa.
Mimi nadhani ni kitu sahihi kabisa. Kama yeye anafanya ni yeye, lakini sisi kwa yani ile inaruhusiwa kimziki, ni moja ya promotion ambayo ni njia kubwa sana ya kufanya promotion.
Okay.
Wasanii wafanye promotion kiukweli.
Ila mwisho ile. Anasema la mwisho afu simalizi. Namba kwa sababu pia unahudumia underground. Naomba whether underground au upcoming, nani ambaye unamtabiria mazuri sana kwenye mwaka 2027 inshallah panapo majaliwa, au mwaka huu 2026? Top 5 ya wasanii ambao hawatajwi sana lakini wapo kwenye game, wameingia kwenye game na wanafanya vizuri na unaona wakilast longer kwa muda mrefu kwenye game kwa sababu ya product zao ni nzuri sana. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Wa kike na changanya hip hop, bongo flava, wa kike, wa kiume.
Wa hip hop au okay.
Umetaja kina Diameter.
Diameter yupo, Mula Obo yupo, Dogo D yupo, Rasco Sembo.
Number 1.
Kuna msanii mmoja anaitwa nani na hip hop, Dikazi, simjui lakini ni yake Dikazi.
Dikazi.
Yes.
Mbona wote ni hip hop?
Nimekuwekea hapo na kina Diameter, kina Jojo.
Diameter mmoja tu ila wanne wote. Okay, Pipi Jojo.
Bongo Flava, niongeze Bongo Flava nani hapa Bongo Flava? Kuna msanii anakuja lakini siwezi kumtaja sasa hivi.
Nani tena huyo?
Mtakuja kumsikia.
Huyo anaimba muone na komwe lake kitumbo kama papai.
Of course ni msanii mzuri ila namchallenge tu abadilishe sound. Ya hiyo sound watu wanaichoka kwa haraka.
Yeah,
Yes.
Speaking of sound, huyu 10K degrees pia, how about ile sound? Unaona iki last long?
Kiukweli ile sound imekaa kiinternational sana kwa bongo hapa. Sijui kwa sababu siwezi kumkataa mtu afu baadaye akashangaza dunia. Inategemea watu wataendelea kumpokea vipi. Ila kwa sasa hivi wa moto. Katisha.
Bana unyama sana mwanangu, anaitwa Madebe kutoka Music Department ya East Africa TV, East Africa Radio. Ciao.